La kwanza ni nishukuru. Kwanza nishukuru sana kwa uongozi wa wilaya kupanga ratiba na ziara ya kutembelea hospitali yetu ya rufaa ya Chato. Nawashukuru sana. La pili, nipongeze hatua nzuri ambazo zimefikiwa na meneja pamoja na timu nzima ya TBA kuhakikisha hospitali yetu ya Chato ya rufaa inaanza kufanya kazi. Kama mlivyosikia, ilianza kujengwa mwaka 2017 na awamu ya kwanza ilihitaji bilioni 13, lakini mpaka awamu ya sita inaingia madarakani hospitali yetu ya rufaa hii ilikuwa haijaanza kutoa huduma. Kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais Samia alikuwa na maono na anajua kazi nzuri waliokuwa wanaifanya kwenye kipindi cha awamu ya tano, aliweka msukumo, akaongeza fedha, na ndio maana hospitali yetu ya rufaa ya kanda ikaanza kufanya kazi mwezi wa 7 mwaka 2021. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuliona hilo. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, aliona kuna haja ya kuendeleza majengo ambayo hayajakamilika. Tunahitaji wodi za kutosha kwa ajili ya kulaza pamoja na vitanda vyake 800. Hatua ya kwanza ya ujenzi wa majengo yenye thamani ya bilioni 18 umekwisha kuanza, na kazi nzuri ya Mheshimiwa mbunge ya kusukuma maendeleo na kuikumbusha serikali, Rais Samia ameshaleta bilioni 9 ambazo zinaendeleza kujenga yale majengo. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa, lakini majengo peke yake bila kuwa na wataalamu ni kazi bure. Tulianza hapa na wahudumu au watoa huduma, madaktari, manesi, wauguzi na wahudumu wengine wakiwa 100 na kitu. Leo tunao zaidi ya 200 karibia na 40. Kwa hiyo katika kipindi cha mwaka mmoja Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametuletea wataalamu kwenye hospitali yetu ya rufaa hii ya kanda ya Chato zaidi ya watumishi 86. Tunamshukuru sana kwanza waziri kwa kuomba fedha zilizoombwa na Mheshimiwa mbunge bilioni 7 na milioni 200 kwa ajili ya kuagiza vifaa tiba. Bilioni 7 tayari zilipelekwa TBA, MSD, na tayari wameshatuletea vifaa vya thamani ya bilioni 2 na karibia na milioni 400. Lakini bado wana fedha nyingi zaidi ambazo hazijaletewa vifaa. Na tumeahidiwa kwamba kati ya sasa mpaka mwezi wa 9 watakuwa wameshatuletea MRI machine, watakuwa wameshaleta CT scan machine, na mashine hizi mbele mbili peke yake zina thamani ya bilioni 4 na milioni 500. Kwa hiyo serikali ya awamu ya 6 inafanya kazi kubwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kwamba misingi mizuri ambayo waliianza pamoja na hayati Magufuli mwezi wa awamu ya 5 wanaiendeleza katika awamu ya 6 kwa kasi kubwa zaidi. Nina uhakika kwamba ukamilishaji wa huduma hizi tutakuwa na huduma bora zaidi kwa wananchi wetu wanaozunguka katika mkoa wetu wa Geita. Ukamilishaji wa huduma hizi tutaokoa maisha ya Watanzania yaliyokuwa yanapelekwa mpaka Mwanza au Dar es Salaam, na hivyo baadhi ya wananchi wetu kupoteza maisha. Taarifa ya wataalamu wetu umeisikia. Tulianza mwezi wa 7 mwaka jana kutibu wagonjwa 100, sasa kwa mwezi tunatibu hadi wagonjwa 1800. Nafahamu bado kunahitajika mochwari. Ndugu zetu wanaotangulia mbele za haki inabidi tuwatoe hapa tuende kwenye hospitali ya wilaya. Tayari serikali imeshapelekewa maombi, Mheshimiwa mbunge amepiga kelele ya kuomba hizo fedha kwa ajili ya ujenzi wa mochwari. Tunahitaji jengo la laundry, tunahitaji jengo la sterilization unit. Yote haya majengo matatu tayari serikali inakamilisha taratibu ilete fedha ili majengo hayo yaweze kukamilika. Kwa hiyo majengo haya yakikamilika sasa, kwa hiyo kila kitu kitakuwa kimepatikana ndani ya mkoa wetu wa Geita katika hospitali yetu ya rufaa ya kanda ya Chato.
Wananchi wetu walikuwa wanapata shida sana. Mtu akitaka vipimo vya damu alikuwa lazima aende Bugando ama Muhimbili, lakini kwa uwepo wa hospitali hii wananchi sasa wanapata huduma hapa hapa, na kama alivyosema, sio Wachato peke yake, watu wa Kagera watakuja hapa, hata nchi jirani watakuja hapa na mikoa mingine. Sisi wananchi wa Chato tunafarijika sana kwa uwepo wa hospitali hii. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais alisema alipokuja hapa, na nirudie tu, ameshakuja zaidi ya mara 6 hapa, na kila akija hapa anasema miradi yote mikubwa, midogo, ya kati itakamilika. Sasa napenda tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nitoe shukurani kwake na utufikishie kwamba alikuwa anamaanisha, na kumaanisha kwake ameendelea kuleta fedha. Kama mliposikia kituo hiki hospitali hii ya rufaa ina gharama takriban bilioni 31. Na katika fedha ya kwanza ya gharama ya bilioni 13 ameshatoa pesa zote kama ambavyo taarifa umezipata. Kwa hiyo tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha kama alivyosema miradi itakamilika, na ni kweli. Lakini katika fedha ya pili umesikia mtaalamu amesema Ni mradi wa takriban bilioni 18. Lakini tayari bilioni 9 zimeshamwagika hapa. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu. Lakini kuna fedha za Uviko 19 kwa ajili ya kuleta vifaa vya moyo, pressure na vitu vingine na ICU. Mmesikia mtaalamu wetu zaidi ya bilioni 6.2 ameshaleta vifaa hivyo. Kwa hiyo tunampongeza sana. Tufikishie shukrani zetu. Lakini kama haitoshi hapa kwa sasa, kwa taarifa za wataalamu, zaidi ya wagonjwa 1800 wanalazwa kwa sasa tu, wakati hatua ya pili bado inaendelea kujengwa. Ni matarajio yetu wagonjwa wengi sana watalazwa hapa badala ya kwenda hospitali za mbali. Lakini mbali na hivyo, magonjwa yote sugu, ugonjwa wa moyo sasa unatibiwa hapa, ugonjwa wa pressure, mtu amegombana na mke wake, wanakuja hapa, wanamalizana hapa, warudi nyumbani, wanaendelea na maisha. Ugonjwa wa kisukari hapa, ugonjwa umepungukiwa damu hapa. Hata kama mtu anajikuna kaupele, wengi wanakimbilia hapa baada ya kwenda hata vituo vya afya, kwa sababu huduma zote zipo. Na kipekee kabisa tunatoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais, ameleta vifaa vyote muhimu hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ilikuwa shida sana zamani, ugonjwa wa moyo mpaka mtu aende mpaka India, anatoka hapa anaenda Bugando, Bugando Muhimbili mpaka India. Lakini leo wagonjwa wetu wa hapa wengi ukizungumza nao, nikifanya mikutano ya hadhara, wengine wanataka waje wajaribishie tu kulala hata kabla hawajaugua, kwa sababu huduma za hapa zinafurahisha. Kuna vitanda vya kucheza hawajawahi kuviona. Kwa hiyo tuseme kwa kweli, kwa kiasi kikubwa sana imepunguza adha kubwa kwa wagonjwa wetu. Kwa Mheshimiwa Rais tunampongeza, tunamwombea kila la heri, azidi kutuona, na kama alivyosema masuala yote ya msingi yatakamilika. Tumeshapata madaktari bingwa wanne mpaka sasa. Ni commitment kubwa sana ya serikali. Na hii ni muhimu sana, mbali na kuwepo kwa majengo, lakini tayari na wataalamu tumeletewa. Kwa hiyo tunafarijika sana, sio tu kwa huduma, lakini hata wananchi wenyewe kunufaika na rasilimali iliyopo hapa. Pili, ajira. Hospitali itatengeneza ajira kubwa sana kwa wananchi wetu. Ilikuwa changamoto kubwa ya ajira. Hapa kwa taarifa tulizoambiwa, zaidi ya watu 4,000 watakuja kuajiriwa hospitali ikikamilika. Hizo ni ajira ambazo zinaonekana ni za moja kwa moja, lakini kuna watu wengine watachochea uchumi kwa kutoa huduma kwa waajiriwa hao. Kwa ni matumaini yetu kwamba inakwenda kupunguza kero nyingi mbali na kutoa huduma za kibingwa na madaktari wetu. Sasa baada ya kusema hayo, mimi niombe kwa mara nyingine, kwa vile umekuja na wewe tunakufahamu na msukumo wako mimi na mimi naufahamu, na kuomba tushirikiane. Kama kutakuwa na dosari unaziona, tusukumie. Kama utakuwa na upungufu unatuona, tusukumie. Mimi ombi langu tu moja, tuna magari ya wagonjwa tumeomba. Magari ya ambulance mawili. Hapo hospitali hatujapata gari, tumeazima kutoka halmashauri. Kwa hiyo niombe, kwa sababu najua waziri wa afya tumeongea naye, wa TAMISEMI tumeongea naye, na waliniahidi kwamba magari yatakuja, na Mheshimiwa Rais nafahamu hawezi kufanya mchezo na hili, magari yatakuja. Sana sana ni kuwakumbusha tu waheshimiwa wanaosimamia ili magari yale ya wagonjwa yaweze kuwahi kuja kuhudumia wagonjwa.
Ukiangalia hospitali hii wagonjwa wengi si wa Chato, wagonjwa wengi ni kutoka mikoa ya jirani. Nikisema mikoa ya jirani namaanisha Geita, Kagera na Kigoma. Sio tu hao, nikueleze kuna wagonjwa kutoka nje. Kama mimi personal nimeshafanya operation wagonjwa zaidi ya 5 kutoka Burundi kwa ajili ya magonjwa ya upasuaji. Kwa hiyo kwa kuleta hospitali hii Chato haikuwa ya kushtukiza, ilikuwa imepangwa purposely kupunguza baadaye na kusogeza huduma karibu na wagonjwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.